Kuona punga pori na mpunga ukiwa unang'olea, usipoangalia vizuri unang'oa mpunga unaliacha punga pori. Bwana Yesu asifiwe sana. Vinafanana. Kwa hiyo waenda mbinguni na wanaobaki wote wanafanana. Kanisani wanakuja na tenzi, kanisani wanakuja na Biblia, kila kitu, hata kuimba, kwenye uongozi wamo, lakini wakiwa ni magugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na changamoto ya gugu ni kubwa sana. Kwanza, gugu halimwamini mtu hata siku moja, linajiamini yeye lenyewe. Bwana tusaidie sana. Mtu akisha kuwa gugu huwa haamini hata mawazo ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haamini hata ushauri wa mwingine. Bwana tusaidie sana. Mtu akisha kuwa ni gugu, na ndio maana Bwana Yesu akasema huu mfano, akasema hapana, muyaache, kwa sababu gugu lilishaingiza mizizi ndani ya nini? Ya ngano. Gugu lilishatengeneza urafiki hata na mwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa atakapoling'oa lile gugu linaondoka na ngano. Mfano tosha ni hivi. Naweza nikawepo hapa kanisani, kumbe ni gugu. Hapa nina marafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina rafiki yangu Israeli, watu tunakaa chini, yani tukishauriana sana tunaelewana. Nina rafiki yangu hata huyu nani Mfaume, huyu Kaseja, huyu ni rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina rafiki yangu tena yeye yule, hata nikimwambia piga mtu anapiga Steve. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale na kuwepo, kumbe mimi ni nini? Ni gugu. Kapotikiswa mimi gugu, kwamba Bwana unavyofanya lazima ning'oke na nani? Na Israeli niondoke naye, kwa sababu si nilishajenga mizizi ndani yake. Hatuangalia kwamba huyu ndugu ni gugu, bali ataangalia ule urafiki umeona tulionao. Bwana Yesu, acha viende pamoja. Siku ikifika nani ngano zikichanua, si tutajua. Nitawaambia wale wanaofeka, fungeni magugu matita matita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeni magugu matita matita, tupeni kwenye moto. Akasema wache, acha, acha vikue vyote. Bwana Yesu asifiwe.